Kwa watu au kwa wanadamu ni adui yaliyo wazi wazi. Hakika ya sheitani ama ibilisi kwa watu ni adui mkubwa. Naweka bracket katika haya maneno. Maneno haya yamo ndani ya sura ya 12, Suratu Yusuf. Ni mkasa mashuhuri sana kabisa. Kisa cha Nabii Yusufu ni kisa ambacho kila muumini anakijua, lakini kuna ibra katika hiki kisa cha Nabii Allah Yusuf, kuna mazingatio. Na ndio maana Allah subhana akasema mwisho wa kisa chenyewe ama mwisho wa Suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika kunapatikana katika visa vya manabii ibra, mazingatio, liulil albabi, lakini kwa watu wenye akili safi. Mungu atufanye katika wenye akili safi, tuseme insha Allah. Nataka nyie muwe katika hao wanaozingatia visa vya manabii. Kutokana na mkasa wa sheitani niliyouona hapa, akina mama wengi wameathiriwa na adui huyo mkubwa Ibilisi. Na wakiathirika akina mama, wanaoumia zaidi ni wanaume, kwa sababu wanawake husimamiwa na wanaume. Mwanamke anapougua, wewe ndo una jukumu la kupeleka matibabu na maisha yake yaendelee kuwepo. Na Ibilisi akishavunja ngome ya mwili au akaingiza maradhi katika mwili wa binadamu, tayari ameshamrudisha mtu nyuma katika ibada. Nataka muelewe kwa nini mzee Yakubu, tuchukua ibra tu, alimwambia mwanawe Yusufu, sheitani kwa wanadamu ni adui aliye wazi wazi. Tuseme la ilaha illallah. Kwa nini alisema maneno haya? Yana maana gani haya maneno? Ili tujifunze yale yasemayo Allah, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albabi, hakika katika visa tunavyotoa vya manabii kuna mazingatio kwa watu wenye akili timamu. Mungu, watu wenye akili safi. Mungu siku zote anakutaka we mwanadamu, amekupa chombo kizito sana kuliko kiumbe yoyote duniani. Amekupa chombo kinachoitwa akili. Allah subhana anataka utumie akili katika kufanya ibada na katika kuzingatia na katika kufikiri na katika kuendeleza yeye ni nani, kumjua, akili yako ifanye kazi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin liulil albabi, kuna mazingatio kwa watu wenye akili safi. Mungu hapendi vilaza. Sema la ilaha illallah. Mungu anapenda watu wenye akili safi. Ukiwa kilaza Allah hakupendi. Kwa nini? Kasema alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wale wanaofikiria katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Mungu anapenda watu wanaofikiri kwanza, wanakaa wenyewe binafsi, ukaa wakafikiri kwa kutumia akili alizowapa katika kuumbwa mbingu na ardhi, alafu wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, Mola wetu ukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo, umetakasika. Faqina adhaba nar, tukinge na adhabu ya moto. Mungu anatakiwa wewe ufikiri, hata aya ikitoka Mungu kama akasema sheitani kwa wanadamu ni adui aliyo waziwazi, sasa wewe unatakiwa ufikiri adui aliyo waziwazi shetani, uadui wake ukoje? Unatakiwa ufikiri, sio unaambiwa Mungu kasema hivi we Mungu ndo kasema hivyo. Mungu hapendi watu namna hiyo. Fikiri, tuseme ni inshallah. Mwenyezi Mungu atufanye katika wenye kufikiri, tuseme ni amin. Ishi mahala hapa pazito sana, padogo sana. Mkasa ulianza, Yusufu aliamka asubuhi, mtoto wa Yakubu.
Akamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara, inni raaitu ahada ashara kaukaba, ewe baba yangu, nimeona nyota 11 mbinguni, washamsa walqamar, jua na mwezi, raaituhum li sajidin, vyote nimeviona vikiniporomokea, vyote vikianguka kwangu, ama vikinisujudia. Baba yake akamtazama akamwambia, la taksus ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, mwanangu, usithubutu kusimulia ndoto uliyoiota kwa nduguzo. Ndoto ni mzito, nyota 11, jua na mwezi vinakusujudia. Usithubutu kumhadithia ndugu yako yoyote. Ukihadithia ndoto hii, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi wewe mwanangu. Tuseme la ilaha illallah. Allah subhana anaogopa mwanawe ndoto aliyoiota kumuonyesha sasa mwanawe Nabii Allah Yakubu. Yakubu anaogopa ndoto ile aliyoota mwanawe, wakisimuliwa watoto wake wengine watamfanyia vitimbwi. Lakini lengo la Yakubu, hamuogopi mtoto yoyote katika familia yake, wala hakuna mtoto anaweza kumdhuru mdogo wao Yusufu. Anayeogopa pale tulipoanza, mwisho wa mazungumzo alimwambia, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, mwanangu, hakika ya shaitani kwa wanadamu ni adui aliyo wazi. Tuseme la ilaha illallah. Hilo ndilo lililomchosha na kumwogopesha Nabii Allah Yakubu. Shetani tunayemzungumza ndio yule ambaye Bwana Mtume Muhammadin anasema yajri fi ismi linsani majri dam, anatembea katika kiwiliwili cha mwanadamu njia za damu. Ukipatwa naye wakati huo akili zinakuruka, unatetemeka na kudondoka na kutojitambua nini unaongea. Ndio yule sheitani ambaye anataka wewe uzaliwe kuwa waziri, lakini ajue nyota zako wewe ni waziri, akutoe kwenye uwaziri akupeleke ukawa muuza vitumbua. Sema la ilaha illallah. Ndivyo sheitani alipoona nyota za Yusufu 11 zinang'aa, maisha ya Yusufu yako juu, hakukubali. Sheitani alitaka kumrudisha akawe mfungwa. Tusemeni subhanallah. Watoto wa mjini wanasema sheitani unaweza kuzaliwa beki akakuchezesha goalkeeper. Tusalie Mtume. Unaweza kuzaliwa midfield akakuweka bench, upangu hataki ile 11. Hii ni misemo ya kimjini tu, lakini nini maana ya haya maneno? Sikiliza kwa makini, nataka uwe na ibra kwenye kisa kidogo. Sisimulii kisa cha Yusufu, na kutaka wewe unaipata matatizo ya sheitani umjue vizuri shetani ni nani. Yusufu kama mtoto, semeni la ilaha illallah, semeni kwa nguvu la ilaha illallah. Kwa sauti kidogo, mkisema hivyo sheikh ndio katika vitu anavyoogopa shetani. Semeni la ilaha illallah. Lile ambalo analiliogopa Nabii Allah Yaqub, fayakidu laka kaida, Yusufu lilimkuta baada ya mwenyewe kutereza. Walikusanyika ndugu zake Yusufu, mmoja akatoa rai, uktulu Yusufa au itrahuhu arda, muweni Yusufu au mtoeni nje ya mji.
Kwa haraka haraka mwingine akasema la taktulu Yusuf, msimuue Yusuf, wa alquhu fi ghayabati aljubba, isipokuwa tumtose, mtoseni ndani ya kisima. Huyu ni shetani anayejua nyota za Yusufu alizozaliwa nazo, anamtoa kwenye lengo na makusudio, amewaingia ndugu zake wawe chanzo cha kuangamia kwa Yusufu. Huyu ni shetani anayejua nyota zako na maisha yako uliozaliwa nayo. Anaweza akamwingia yoyote anayemtaka, au yeye mwenyewe akacheza na wewe. Baada ya kuwa meneja wa kiwanda cha korosho, ukawa muuza ndimu maarufu hapa Kiwalani. Sema la ilaha illallah. Na biashara yenye faida ndogo ni ndimu na pilipili. Sema la ilaha illallah. Shetani anacheza kweli. Wakafanya walioyafanya, wakamtosa Yusufu kisimani, wakachukua kanzu wakaitoa, wakaitia damu, wakatoka wakarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwa baba yao. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja wakati wa isha mnamo saa 2 kwa baba yao, wanalia vilio vizito. Yakubu anasikia makelele kwa mbali kabla hawajafika. Yakubu anajua tayari hawashamtendea walioyataka mwanangu. Sema la ilaha illallah. Ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Ewe baba yetu, tulikwenda sisi kwenye shughuli zetu za kuinda kama tulivyokuaga, tukamwacha mdogo wetu mahala pale ambapo tunaacha vitu vyetu, maji, birika, nguo, tunaacha masufuria, kila kitu. Si tukawa tukifanya mashindano, tunakwenda ya mbio. Akaja mbwa mwitu amemla, lakini walichokitanguliza kwa baba yao, we baba yetu huwezi kutuamini sisi hata kama sisi tukiwa ni wakweli. Kanzu hii hapa ya Yusufu. Tazama wale watu Mungu aliwasahaulisha. Kanzu wameijaza damu baada ya kumchinja mnyama mwingine, wakasahau kuichana chana. Yakubu akaichukua ile kanzu akaanza kuizungusha na kuitazama, akasema, ama hakika mbwa mwitu huyu ni wa ajabu sana, ameivua kanzu ya mwanangu taratibu kabla ya kumla kama mwanadamu. Wale wakaelewa kwamba baba kajua. Sema la ilaha illallah. Kubwa na zito lililokuja kutokea sasa, Mwenyezi Mungu alivyokuwa na shani ya majambo. Wajaat sayaratun fa arsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Ukaja msafara. Sitoe kisa cha Yusufu, nataka uzingatie tu kidogo, tuseme inshallah. Fa arsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Wakamtuma mchota maji wao, akaenda kisimani kuchukua maji, akaingiza doo lake kisimani. Alipoyavuta maji, baada ya kuja maji ndani ya ndoo kaja mtoto mzuri sana. Jamaa akasema, oh, mashallah, bishara gani mtoto mzuri kama huyu? Wakamwokota Yusufu, alikuwa full handsome Nabii Yusuf. Sema la ilaha illallah. Ni mzuri kuliko tunavyofikiria sisi mimi na wewe, lakini Qur'ani inatuhadithia uzuri wake. Mzuri sana. Uzuri wa Yusufu si ule wa kupaka makeup tunaofanya vijana wa leo. Sema la ilaha illallah. Maana vijana wengi sasa hivi wakienda saluni wanapakwa pakwa vitu fulani hivi, wanasuguliwa ili waonekane alhamdulillah. Tuseme la ilaha illallah. Na vijana wengine wanapaka sana wanja. Wanja, mashallah, vijana wanajitahidi na wanapendeza. Lakini Yusufu uzuri wake amezaliwa nao. Sema la ilaha illallah. Kutoka kwa la ilaha. Wa asarruhu bidhaa, wakamficha ficha hivyo mpaka Masri. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wakanu fihi min azahidin, wakaenda kumuuza Masri Kwa thamani ya pesa chache zenye kuhesabika, na walikuwa hawana haja naye, kwa sababu wanajua mtoto huyu kwa uzuri huu si mtumwa huyu, tutakamatwa huyu. Waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, akasema bosi aliyemnunua katika jiji la Cairo kumwambia mkewe, akrimi mathwa, mpe makazi bora sana huyu mtoto, usimfanye mfanyakazi wa ndani, usimtese. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda mtoto huyu akatufaa au tukamuasi akawa mtoto wetu. Hii ni desturi ya watu weupe kubadilisha watoto. Walianza mambo yale yalianza Masri, kwamba unachukua unamnunua mtoto anakuwa wako wa familia. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo Yusufu akajikuta baada ya ndoto alizoota kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa, kashakuwa mtumwa. Tuseme la ilaha illallah. Lakini sasa utumwa, shetani anaifanya hiyo kazi, ambaye kule nyuma weka bracket, tumesema maneno haya, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Shetani kwa wanadamu ni adui mzito, si adui wa kukupotosha tu peponi na motoni, anakupotoshea maisha ya ulimwenguni. Na amini usiamini, shetani akiya control maisha yako ya duniani, akayaharibu, akakufanya kila siku unaumwa, ibada yako itakuwa ndogo kwa sababu ya maradhi ulionayo. Akikufanya una njaa, wewe una dhiki ya kupitiliza, ibada yako itakuwa ndogo kwa sababu ya wewe una dhiki. Wewe fikiria, umetoka asubuhi ujala, watoto wako hawajala, umeenda kuswali asubuhi. Mchana watoto hawajala, umeenda kuswali msikitini. Angalia shetani anavyokupa mtihani. Mfano haya, mpaka swala ya Isha watoto umewakuta wamelegea, wamekunywa maji matupu, wako wanne. Umekopa kila sehemu, anakuambia hapa si hatuna kitu bwana. Umeenda maduka yote ya ndugu zetu wa Kipemba, anakuambia ami, hapa leo hatuna kitu. Tuseme la ilaha illallah. Sasa umefika wakati wa swala ya Isha, umeswali, umemaliza, angalia, umetoka nje msikitini, mlangoni umekuta na milioni 1 imedondoka. Msikilize shetani anavyokuchezea. Sheria ya dini inataka ile milioni 1 ni ya mtu aliyotoka kuswali ikaidondosha, uiokota uipeleke kwa imamu. Na wanao wajala toka subhi. Hebu pima imani yako maeneo haya, tuseme la ilaha illallah. Wewe utafanyaje? Kama imani yako kubwa utakata hata 200,000, shetani kashakupoteza. Afu 800,000 upeleke mbele ikatangazwe. Lakini kwa kawaida imani yako anaweza kuibadili. Ukaenda kwa mkeo, oh, mke wangu, hawa wote chipsi kuku mmoja mmoja, wanangu wote. Mume wangu imekuwaje? Mimi walii bwana, mimi walii wa Mwenyezi Mungu. Milioni 1 nimeiokota pembeni ya msikiti. Sio walii hiyo ya watu, irudishe brother. Huyo shetani anakuchezea uwalii kwa hela ya watu iliyodondoshwa. Na hela ilivyokuwa mbaya msikitini, maimamu inawashinda msikitini. Siku moja mimi sipiti sana Kariakoo. Siku moja vijana wameniona napita, shehe njoo bwana, tuna malalamiko hapa. Maimamu wetu zikidondoshwa hela hawatangazi, na wakitangaza wanasema kuna mtu kadondosha amana yake, lakini aje kuihadithia kama ilivyo, asikosee. Ikidondoka leso mnajua eh? Anainyanyua imamu anasema, waumini, kuna mtu kadondosha amana yake hii, naomba aje mbele kuichukua, tusije kuulizwa siku ya kiyama. Leso, tuseme la ilaha illallah. Leso unaitangaza kwa madoido namna hiyo. Mzigo anasema aje kuihadithia vizuri na ilivyofungwa. Na zilikuwa ngapi? Na ukifanya maskhara kama zimekuchanganya hela yako mwenyewe upewi. Kuna mtu aliulizwa hadi namba ya hela ilivyo. Watu wakamwambia sasa namba ya hela atashika saa ngapi? Mpe hela yake maalim. Hapana, kuna dhulma inaendelea. Sio wote lakini. Sasa ibilisi akiachezea maisha yako, wanasema wasemaji, ufakiri unakaribia kuwa ukafiri.
Ukiwa fukara ni rahisi Ibilisi akiyaweza kuyatengeneza hivyo, anaweza kukuingiza kushindwa kuimudu ibada yako ya kila siku. Tuseme la ilaha illallah. Na shetani anamchukua Yusufu anampeleka utumwani, ataki awe bwana mkubwa. Shetani alipomfikisha kule sasa, akasema sasa mbona huyu mtoto anakula vizuri? Tuseme la ilaha illallah. Si yule waziri ni mtu mwema? Alimwambia mkewe, mwanangu, mke wangu, mtoto huyu tumpe maisha bora sana. Waziri alikuwa mtu mwema. Na hapa ndo anatakiwa watu wanaofanya kazi za ndani wafanyiwe mambo kama haya. Walishwe mnachokula, waveshwe mnavyovaa, wawekwe mnapokaa, walazwe vile sawa na wanavyolala watoto wenu. Mfanyakazi ukimtoa nje ya mji huu au popote, ukaja ukampa maisha yasiyokuwa mazuri, akahisi kwa umri wake ananyanyaswa, ni rahisi sana kukunyanyasia watoto wako bila wenyewe kujua. Lakini mfanyakazi ukimpa maisha bora kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad, atawapenda wanao na atajiona miongoni mwa watu wa familia. Kuna mtu mmoja alimpiga mfanyakazi nusu wa kumua, alimwona anampika chai kwa maji ya chooni. Sema la ilaha illallah. Maji ya chooni ndio anachemsha chai. Ghadhabu hizi. Ana Yesu anateswa. Basi yale maji yakishaflashiwa anachota yale ndio anaenda kumchemshia chai bwana mkubwa. Yule bwana siku akaona kwanza alitapika nje muda mrefu sana. Ingawa chai siku ile hajanywa yeye. Kafikiria zile chai za nyuma zote ndio itakuwa hivyo hivyo. Katapika mpaka nguvu zimemwishia. Hawa binadamu. Sasa sikiliza huyu mtu anavyojua kuishi na wafanyakazi, tena ni mtumwa. Akrimi mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, mpe makazi yalo bora huyu mtoto mke wangu, huenda akaja akatufaa au tukamfanya mwenetu wa kuishi naye. Haya ndo maisha. Tuseme la ilaha illallah. Shetani alimwambia Yusuf, sijakutoa Palestina uje zako Misri unywe juisi za tende kwa huyu bwana mkubwa. Chuki aliyokuwa nayo. Sijakutoa Palestina uje Masri Kairo upate kula nyama za mbuzi pamoja na huyu. Kwa sababu waziri alikuwa hakai juu ya meza akala, ila Yusuf kasogea. Shetani akasema nitakupeleka nilipotaka kukupeleka wewe, sio hapa. Akaanza kufanya mpango wa kumpeleka jela. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Kwa uzuri wake wanasema wanawachuoni, Yusufu alikuwa akikaribiwa na kina mama, akina mama nguvu zinawaisha. Tuseme la ilaha illallah. Kila mwanamke anamposogelea Yusufu, basi hujikuta mwisho wake udondoka. Huu ni uzuri wa hali ya juu sana. Allahu akbar. Tusemeni Allahu akbar. Hey, manake kuna mkasa hata kwa Qur'ani mzito Mungu anatuhadithia kutuonesha alikuwa mzuri kiasi gani. Ni huu ufuatao. Mama yake aliyomlea akataka kuanza kumtaka Bi Zalikha. Anamtaka Yusuf sasa. Anampenda sasa afanye naye mapenzi. Yusuf hataki. Mungu anasema wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladha albab. Wakatoka mbio wanakimbilia mlangoni, Yusufu anavutwa na mama, kanzu ya Yusufu ikachanika nyuma. Wanafika mlangoni, wanafungua mlango, anamkuta bwana waziri kasimama mlangoni. Mama akabadilisha kisomo, akamwambia mmewe, ma jazau man arada bi ahlika suu, nini anastahili kupewa adhabu gani mtu ambaye alitaka kumbaka mkeo, yani kumfanyia ubaya mkeo, illa an yusjana au adhabun alim. Mimi nafikiri mtoto huyu aende jela akaishi au apewe adhabu kali yenye mafunzo. Kumbe sio Yusufu. Wakati Yusufu alikuwa anakimbia, mama anamng'ang'ania. Sema la ilaha illallah.
Anamng'ang'ania Yusuf, anatoka mbio. Yusuf anamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo mama. Mama anamwambia Yusuf, kidogo tu, mara moja tu. Tuseme la ilaha illallah. Hatari kubwa kabisa. Mlangoni somo limebadilika. Waziri akaja juu, ushahidi ukatoka haraka haraka, mtoto mdogo akashuhudia kwamba kweli mikasa iliyotokea pale kwa kanzu ya Yusufu ilipotazamwa ikaonekanwa mama ndo kambaka Yusufu, mtoto mchanga wa miezi mitatu ama sita, yuko mgongoni, amezungumza maneno hayo na watu wakaamini kwamba mama amefanya ubaya. Baada ya tukio hilo, waziri akamgeukia mama akamwambia, kwanza akamwangalia Yusufu akamwambia, Yusufu a'rid an hadha. Akamwangalia mkewe akamwambia, wastaghfiri lidhambik innaki kunti min alkhatiin. Yusuf, takize, a'rid an hadha, takize, achana, chukulia kawaida, puuza jambo hili, limeshapita hili mwanangu. Alafu akamwambia mkewe, omba msamaha kwa dhambi ulizofanya kwa Allah, ulikuwa kwenye makosa makubwa. Wanawake wa Masri wakaanza kuleta nuksi na mazungumzo ya kwamba mwanamke wa waziri kamba kamfanya kazi. Fedheha hii toka ulimwengu haujapata kuumbwa, toka uumbwe Misri hii tujapata kusikia. Huu ni mkasa wa peke yake umefanyika kwa mwanamke huyu. Sema la ilaha illallah. Mama akukubali, akaita kalamu ili awaonyeshe wanawake wenzie ni namna gani huyo mtu ninayotaka kumbaka yuko. Akaweka kalamu kubwa, alafu Mwenyezi Mungu anasema falamma sama'at bimakrihin arsalat ilayhin wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Aliposikia vitimbi vya wanawake wa Masri, akawaita wanawake kwa barua, alafu alipowaletea mwaliko akamwambia, nina kalamu leo, kalamu yangu nataka tufanye vyakula vya thamani sana leo. Kila mmoja akampa kisu, huyu anamenya vitunguu, huyu anamenya karoti, huyu anamenya kabichi, huyu anamenya nyanya. Akamwambia tumenye vitu vya makachumbali, nataka nitengeneze pilau ya ajabu leo. Sema la ilaha illallah. Alafu walipokuwa wanashughulishwa na kumenya, akamwambia Yusuf, khruj alayhin, Yusuf toka wasalimia akina mama hapo nje. Yusuf akatoka maskini. Alipotoka akawasalimia akina mama, mama zake alikuwa bado barobaro, mtu wa miaka 18, 19 kwenda 20. Akina mama walipomuona, Allah anasema kwenye sura 12, falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Walipomuona Yusufu wakafadhaishwa sana na yule mtoto. Baada kwanza walimtukuza sana, baada ya kukata nyanya na karoti wakazidondosha nyanya na karoti, wakawa wanamenya mikono yao na damu inaruka. Hakuna anayesikia maumivu kwa uzuri wa Yusufu. Mili ilivaa ganzi. Huyu ndo Mungu anaonesha namna gani walimuona Yusufu, ili wewe ujue alikuwa mzuri kiasi kipi. Wanakata mikono yao huku wanasema lillah, huyu si mwanadamu huyu. Sikiliza watu walimuona mtu. Huyu si mtu. Nani? In hadha illa malakun karim. Huyu hakuwa huyu, ila huyu ni malaika, malaika mtukufu kutoka mbinguni. Tuseme la ilaha illallah. Yusuf aliitwa malaika na waliomuona. Huu ndio uzuri. Alafu sio malaika wa kawaida, malakun karim, malaika mtukufu. Allahu akbar. Baada ya matukio yale, shetani akasema sasa nishapata nafasi na kupeleka jela. Kulia anatakiwa, kushoto anatakiwa, lakini yule mama Zaliha, mama Zulekha alipotoka akawaambia wale wanawake wenzie, mbona mmeumia umia namna hii? Maana Yusuf alimwambia rudi, sufuria zote zimejaa damu. Alipoingia ndani Yusuf ndo kila mtu yala, nimeumia, kumbe nimejikata, vidole vinaning'inia. Akamwambia ndugu zangu, vipi imekuwaje? Mbona mmejikata vidole? Mtasema nini leo kwa waume zenu? Mmeumia kwa sababu kipi? Si atakuwa balaa huko nyumbani au mtaongea kweli nyie? Fadhalikunna alladhi lumtumnani fi, huyu aliyekusababishieni haya maumivu ndo yule mliokuwa huko visimani mnanicheka na kunilaumu mie. Mie nimekaa naye zaidi ya miaka 10, nimembaka mara moja tu.
Sema la ilaha illallah. Nyie kwa mara moja mmekata vidore, si ndio ungekuwa mnambaka kila siku kwa kwenu? Sema la ilaha illallah. Wala in lam yafalu ma amuruhu la yusjinanna. Ila nakwambieni nyie wanawake wenzangu, mtoto huyu asipofanya mapenzi na mimi atafungwa. Atafanyaje? Lazima nifanye naye mapenzi. Wala naambia mwanamke mwenzetu, kwa hili bwana, kweli tu, kwa hili limeshindikana. Wanawake wabaya, tuseme astaghfirullah, hata mimi singeweza. Astaghfirullah. Baada ya maneno haya na kauli hizi Yusufu kuzisikia, akamwambia Mwenyezi Mungu, asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bora nende jela, jela ni bora kwangu kuliko kuzini. Sikiliza ucha Mungu huo, sikiliza mtoto wa Yakubu anavyopambana na shetani. Sikiliza shetani anavyomshindwa mtoto wa Yakubu. Mshinde shetani, tusemeni inshallah. Hey! Bora niende jela kuliko kuzini. Hapa kuna wanaume hapa wako wengi, ingawa muhadhara huwa special kwa kina mama. Mtu yoyote mwanamume anayesema yeye aambiwe na mwanamke wa bosi wake kuna mawili, kuna jela ama kuna raha, alafu yeye angechagua jela, kama mimi, vidole juu namna hii, vijana wote kule hawakunyosha. Maalim yule pale peke yake angekwenda jela, yule angeenda jela kuliko kupata raha, raha chache ya dunia. Tuseme astaghfirullah. Alafu uende ukaumie miaka yote motoni, raha ya dakika 5, alafu unaungua miaka 5000. Sema astaghfirullah. Lakini kuna watu wengine hapa jela wasingeenda. Kuna watu ngoma hazijapigwa wanacheza, alafu waambiwe bwana kuna jela au hivi. Mama, jela ya nini bwana? Uko kote mbali. Uko jela ni mbali sana. Hata kesho ukinihitaji nipigie simu, hata mara 5 kwa siku mimi nitakuja. Kuna watu wamelaaniwa na zinaa. Tuseme astaghfirullah. Shetani alimpeleka jela kweli Nabii Yusuf, na alifungwa kweli. Hapo ndipo alipotaka shetani afike mtu aliyoota nyota 11 zinamning'inia mbinguni, mwezi na jua vyote vinamsujudia. Mfalme kwa mipango ya Mwenyezi Mungu alikwenda jela. Hapo ndo alipopataka, na hapa ndipo anapokutakia wewe Ibilisi ukaishi. Si kwamba lazima uwe jela, hata kama ukiwa uraiani, Ibilisi lengo lake uishi kama mtu anaishi jela. Kuna watu wako uraiani hapa, ndugu zangu, wasikuongopeni mtu. Chakula chao kama vile afadhali ya chakula cha watu wa Keko. Uongo kweli? Keko wana uhakika wa rakaa 2 sijui ile, lakini yeye rakaa yake moja ana uhakika nayo, mpaka akaibe kwenye dirisha la mtu, apitishe Jordani ndo avute simu akale, akikamatwa na uwawa. Kuna watu wanakuwa shetani ameshawafikisha kwenye eneo. Mtoto wa watu alikuwa labda awe mcha Mungu, utotoni alikuwa mwema, alikuwa mzuri, alikuwa mstaarabu. Leo Kiwalani mzima inamwita Chapombe. Chapombe wewe anakuja, da Chapombe leo hatari, kalewa kidogo. Shetani kuna mtu alimfanya amemstaarabu, angeonyesha matunda, familia yake ilimfanikiwa, alionyesha familia kumtegemea. Leo shetani imembadilisha mtu huyo, anaitwa Teja. Teja hilo nakuja, si alijalamba unga hili. Lakini labda huyu teja alikuwa awe imamu, huyu teja alikuwa awe shekhe. Shetani kabadilisha ushekhe wa teja. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Ndo maneno yale aliyosema Yakubu mwanzo tulipoanza, inna shaitana lil insan aduwwun mubin.
Hakika shetani kwa wanadamu ni adui aliyo wazi wazi. Nikasema sisemi kisa cha Yusufu. Yusufu aliishi jela kwa sababu ya kuikimbia zinaa. Nani anaweza kuishi jela leo shetani anapompeleka kwenye target ya zinaa? Shetani ni adui kweli kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akatuambia tumfanye adui. Kuna sehemu mbaya duniani kama jela. Kuna jela moja kule pwani inaitwa Mng'aru. Mtu mmoja alifungwa miaka ya nyuma. Anasema mimi peke yangu kwa mle ndani ni jela, jela iko mkoa wa Pwani. Hiyo jela, lakini anasema hiyo jela peke yangu mtu wa Pwani nilikujikuta mie. Ananiambia hakuna jela ina mateso kama hiyo. Sema la ilaha illallah. Anakuambia picha linaanza bwana jela Mzaramu. Siku ya Jumapili ana roho mbaya huyo. Siku ya Jumapili si ndio watu wanapumzika? Yeye analeta mdundiko kucheza lazima. Hiyo jela na mdundiko unaanza saa 4 asubuhi. Unazimwa saa 12 jioni. Na kucheza lazima. Hebu nikuulizeni swali. Na manake kuna watu wanazunguka na mikwaju. Anakuangalia unacheza uchezi. Usipocheza unapigwa kwaju kubwa la mgongo. Alafu anakuambia sisi tumelipia mdundiko wewe kutokucheza hutaki. Sasa ili mradi usipigwe basi inabidi tu mguu uonekane kama unanyanyuka tu. Maana hata staili ya kucheza tena hakuna. Haina kucheza kwa furaha ili mradi usipigwe. Mpaka ile saa 12 mnaingia ndani, anasema afadhali siku ya kazi. Hiyo siku ya mapumziko hiyo afadhali siku ya kazi. Yaani mkiingia tu unalala moja kwa moja kama umezimia. Hasa bwana jela ukisema mimi naumwa, anakuambia bwana jela anachokifanya anakupeleka kucheza draft. Anakuambia kama wewe ni mgonjwa utacheza draft. Lakini nimehadithiwa draft kalichola kwenye uwanja wa mpira. Alafu kete tufari. Anasema wagonjwa wote ndio unaona hao wote wanacheza draft. Ukishinda goli moja unapumzika. Sasa fikiria kete tufari na wewe umesema unaumwa. Ili ule kete ya mwenzio lazima ubebe tufari hii mpaka likavuka ng'ambo. Sasa anasema afadhali yote hayo si kitu, ole wako uingie kingi. Ukiingia kingi tufari lazima ziwe mbili zimepandana zile. Sasa anakuambia ndio uko kingi unatoka meja hii unakwenda meja ile kule sasa. Na tufari mbili zile ndio kwamba unabeba namna hii ndio unakwenda nazo kwenda kula kete ya mwenzio. Anasema wewe mwenyewe utasema mimi siumwi. Sema la ilaha illallah. Jela si mahala pazuri bwana. Kaka yangu mmoja Mwenyezi Mungu amrahamu anaitwa Dabas. Alikuwa baharia miaka mingi sana. Akaambia unajua brother, unajua kwa nini sisi ili neno Rostoki umemfanyia mwenzio Rostoki? Akaambia unajua lilikotoka? Nikamwambia hapana brother. Akaambia hii tumetoka nalo Ulaya, kuna nchi moja huko sehemu za German na Russia. Anaambia kuna jela huko mdogo wangu, huo mji unaitwa Rostock. Yaani mtu akwambia umenifanyia Rostock, yani umefanywa unyama kama unavyofanyika huko. Huo Rostock jela yake ukuta umejengwa juu ya reli. Kuna baridi za ajabu haijapata kutokea. Ukiwekwa nje dakika moja unakufa. Kuna washo oven ndio mnaishi na bado mnatetemeka. Anasema sasa mle ndani jela mkifanya fujo, bwana jela anaufungua ule ukuta tu, si uko juu ya reli? Anaufungua na uacha wazi, baridi inaingia ndani. Hakupeni adhabu yoyote. Basi katika dakika 5 tu zile baridi itakapopishwa kuingia ndani, kila mtu likishafungwa ule ukuta, utafikiri kuna mtu alikuwa anatoa stori za kuchekesha, kila mtu ana meno. Ameng'ata meno kwa baridi, anamchekea mwenzie. Sema la ilaha illallah. Ndio anasema ndio maana sisi tukaita Rostock hapa. Yaani mtu unaambia bwana huyu kakufanyia Rostock. Na maneno haya walianzisha baada ya mwalimu alikamata Peugeot zote akaweka uwanja wa Taifa. Mwalimu Nyerere zote za mabaharia akamwambia nyie kazi zenu sizijui. Mwalimu alikuwa mwanamume wa tuseme la ilaha illallah. Hawa wao akasema mwalimu katufanyia Rostock. Tuseme la ilaha illallah. Kubwa ni kwamba jifunze, ibilisi ni adui mkubwa. Wewe unataka kumfanya rafiki. Kuna watu katika majumba wakisikia Yusuf alitoka jela kwa sababu yule ni nabii wa Allah na ana mipango ya kulindwa. Wewe huna ulinzi wowote shekhe. Ibilisi akikupeleka jela utajua namna ya kutoka. Ibilisi akikupeleka pabaya kwenye maisha magumu, akikutoa atakutoka mwenyewe. La ilaha. Na nguvu zako za kumwabudu Allah ndo pekee zinaweza zikamvunja Ibilisi, sio mganga wa kienyeji. Shetani ni rafiki na mganga wa kienyeji. Shekhe ndo pekee anaweza kukuokoa na mitihani wewe. Sharifu anaweza kutoa wewe na matatizo uliokuwa nayo. Ustadhi anaweza kukuokoa. Nenda kwa mganga kienyeji. Manake kuna watu wana mafunzo hapa, wakishaanza wanakusanyika nyumba mzima, mwalimu njoo taratibu, eti wanamuita mwalimu. Huyo shetani sio mwalimu. Mwalimu njoo taratibu, aje taratibu, anakuja kuumiza huyo. Sikiliza anavyokuja na mikwala mizito. Kiti imefanya kitu mbaya sana, kiti imefanya kitu mbaya sana. Mwalimu tulia basi kabla kiti yako, kwani kiti yako ime... Sikiliza alivyokuwa mbilisi, eti mili ya mwanadamu anaita kiti, anatuchezea. Mpige vita shetani kwa akili zako. Nimesema kisa hiki ninachotoa liulil albabi, kwa watu wenye akili safi. Unielewe. Kiti yangu inafanya mambo chafu, anakuja na mikwala, mambo chafu sana kiti, nafanya mambo ya zinaa ili mjue yeye ni mwema. Kiti yafanya zinaa eh? Wewe tena ndo kama mkeo, kumbe kazini kiti eh? Ala, ushavimba tena, donge limekushika. Maana bwana mke hata kama kaja shetani, wakaambiwa ndo kasema hivyo, ugomvi wake akiondoka ushikiki. Tuseme la ilaha illallah. Kiti anaifanya, niambie kazini na nani? Niambie. Hapana, hapana, ambia wewe una ghadhabu sana, naenda kuua mtu, lakini amefanya mambo ya zinaa. Astaghfirullah, tuseme astaghfirullah. Sasa nataka nini? Mimi nataka hapa nipate pete ya dhahabu, nataka nipate kuku nyekundu na ndege ya tuyuri. Ndege ya tuyuri ndio huyo huyo ndege na wewe ndio tuyuri. Anakuchanganyeni tu wale sana. Napata na ndege ya tuyuri, napata na ng'ombe mwekundu, napata na kila kitu, napata na mambo mazuri mazuri na mambo ya kupendeza, lakini pete nataka ya dhahabu. Hiyo nyumba inayodaiwa pete ya dhahabu imeinama, mvua ya masika inaingia yote ndani, mtu analala juu ya tumbo kaweka beseni. Nakwambia nini? Sema la ilaha illallah. Ila ameshaona humu ndani kuna mtu kapata 400,000. Kwenye hii familia kuna mtu kapata hii 400,000, watapiga bati hao. Ndio anaingia na pete ya dhahabu. Bila ya kupata pete ya dhahabu nitaua mtu mie. Ana mikwala na nyinyi mnaogopa wasife mtu. Sema la ilaha illallah. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Shetani kwenyu nyinyi wanadamu ni adui aliye wazi. Sasa nyie mnayemnunulia pete ya dhahabu, hapana, usiue mtu, ngoja niende kwa sonara, mmechaa wewe mmempa, haya kunywa hii maji, haya mbuzi iko wapi? Anakula mbuzi wenu, ana maelfu ya maelfu ya kuku wekundu na weusi wamekatika katika majumba yenu. Uongo kweli? Uongo kweli? Kala mnyama. Kwa nini usijitetee kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Mganga wa kienyeji hajaagiza mchicha hata siku moja. Kuna mganga akasema njoo na fungu tatu za mchicha na tembele. Toka mzaliwe mshai msikia mganga kama huyo? Atakuwa mcha Mungu huyo. Kuna mtu mmoja asema mimi mara ya kwanza nimeona mganga akaagiza tikiti maji. Basi huyo ndo mganga peke yake nimeona wa ajabu. Lakini waganga wote mchele kilo 3 na nazi 7 tupate kuvunja njia panda. Na waganga wengi watu wa pwani wanapenda wali wa nazi. Yaani ukiambiwa nazi 7 zitaingia kwenye mchele na mboga na kuku mmoja. Kuku tunahitaji kucha tu. Kuna mtu mmoja alitaka kupigwa, kuku kashachinjwa. Anambeba kuku wake anaondoka naye.
Mwalimu anasema kuku huyo hatakiwi uondoke naye, atakudhuru. Yule bwana anasema mimi sidhurukagi, usiwe na wasiwasi maalim. Tuseme la ilaha illallah. Akamwambia usiniletee mambo ya kipumbavu, rudisha kuku hapo. Huu ni wako huko huko bwana. Mwalimu kawaka, kawaka mwalimu. Shetani hana mwema wala hana ucha Mungu. Asikuongopee eti wewe kaja kwa sababu kiti haiswali, kiti haitaki kufanya ibada. Mlani Ibilisi, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, tuseme wote. Kwa nini tunaambiwa kabla hatujaisoma Qur'an tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim? Najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Maneno haya alikuwa akiyasoma Bwana Mtume Muhammad. Wewe lini unajilinda mara ngapi kwa siku na shetani? Sasa si hivyo, uko mbali. Nirudi kwetu pwani, maskini. Pwani kuzito. Nasema pwani manake nakusudia kabila nyingi zinaishi pwani, lakini kuna kabila mbili kubwa mkoa wa Pwani. Kuna kabila ya Wazaramu na kuna kabila ya Wandengereko. Kabila hizi mbili zina ujamaa na shetani. Tuseme astaghfirullah. Msicheke. Haya mambo ya hatari nakwambieni. Mtapata mateso duniani na akhera. Kabila hizi mbili zamani, majumba yote mnayoona ya Mzaramu wa Mdengereko, nyuma kulikuwa na vibanda vinajengwa. Kibanda kifupi kama hivi kilikuwa nyumba ya nani? Ya Kibwengo. Na Kibwengo anaishi kweli, yupo mtu mwenye miaka 70 au 60 hapa hakuna ambaye hajawahi kumuona Kibwengo. Bahati mbaya hiyo. Kishetani kimoja kifupi kina mikwala sana, lakini unaweza kukata makofi hata wewe. Kuna ndugu yangu mmoja siku moja atoka katika mahangaiko yake usiku akakutana na Kibwengo kinakuja ta. Yule bwana akasimama. Kusimama akataka kugeuka. Kibwengo wewe, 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 njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Alivunja miogo. Tuseme la ilaha illallah. Shekhe mmoja, Mungu amsamehe aliko, alikuwa anaitwa Shekhe Yusuf Mamba, ndo aliochoma vibanda vya mashetani mji yote ya pwani yote. Alikuwa anatembea na mafuta kwenye galoni. Huyu ndo alifanya dawa. Allahumma ighfir lahu warhamha. Kachoma, anakuja nyumbani kwako, anamimina mafuta, anapiga moto, banda linawaka, anachomoa jamvia. Huku anadhikiri yule mzee, alikuwa mkorofi kidogo. Ukitoka, mbona unachomea banda langu? Anambia na wewe nakutaka vile vile, njoo ukate shingo. Alimaliza vibanda vyote pwani, Mwenyezi Mungu amsamehe. Lakini kuna shetani huyo Kibwengo na kuna shetani mwao mwingine aitwa Kinyamkela, huyu wa kike huyu. Kinyamkela kibibi kizee iko. Huyo ndugu yao wanafanya ndugu. Ukisikia nya fulani nya fulani pwani ni mwanamke. Sasa Kinyamkela ni kibibi kidogo dogo hivi. Kinavaa kaniki nyeusi. Wengi hapa mnakiabudu. Tena mbaya zaidi, kabila hizi mbili zina ngoma tano, ngoma zote tano za mashetani. Tusemeni astaghfirullah mara tatu. Kuna ngoma inaitwa Pungwa. Watu wa pwani mnapiga kwa sababu ya kumfurahisha shetani na kumuudhi Mwenyezi Mungu. Angalieni mtakwenda motoni jamani. Kuna ngoma inaitwa Lewa, mnapiga ili mumfurahishe shetani. Kuna ngoma inaitwa Dogoli. Madogoli mnajua nye? Inapigwa ili mradi mumfurahishe shetani hiyo dogoli. Sema la ilaha illallah. Na kuna ngoma kama mbili tatu hivi zimebakia, sizitaji zote. Nyinyi mnazikumbuka nyie. Tuseme la ilaha illallah. Ibilisi si kiumbe mzuri. Anamtoa mtu akili, ajielewi, ajui anachokifanya. Nyie mnamchezea ngoma. Tuseme astaghfirullah mara tatu.
Huu ni usia wangu. Kama kulikuwa kuna watu familia zao zinapiga ngoma kwa sababu ya shetani, ziache. Nani na nani anasema kuanzia sasa sipigi tena ngoma ya shetani, mkono juu namna hii, namuogopa Allah, na anasema mimi nitapiga mpaka kiyama, asinyoshe. Anasema mimi namuogopa Allah, mkono juu namna hii. Wasionyosha hao wana mpango wa kupiga na washachanga hela. Tushushe, sema astaghfirullah. Mnapiga lewa, mnapiga pungwa, mnapiga dogoli. Na kuna ngoma moja ya Mwalimu Nyerere aliipiga vita ile Tokomele. Hiyo Tokomele ndio ilikuwa shetani kabisa. Hiyo mnakutana na mapanga. Shetani akikubali mnakatana vichwa. Hiyo ya shetani, tuseme astaghfirullah. Hiyo ikipigwa taratibu na mwana mtu hata kama alikuwa hataki kucheza anainuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mimi nakuhusieni haya, Mwenyezi Mungu ameshatukataza, na huyu kiumbe ni mbaya na wala hana furaha. Kuna watu wanaongopeana kwenye familia, wanajua kwani tunaumwa sana, tunaumwa sana kwa sababu hatujapiga ngoma. Ha! Miaka mingi tumeacha asili yetu, ndio maana tunapata ajali. Ha! Ni watu aina gani? Mtapataje ajali kwa yani ibilisi ndo mnamfanya anakinga ajali? Tuseme astaghfirullah mara tatu, tuseme astaghfirullah, tuseme tena astaghfirullah. Yaliyopita muyaache, Mwenyezi Mungu atatusamehe, tuseme inshallah. Lakini tusirudi mlikotoka, kwamba eti ibilisi msipompigia ngoma, msipopiga pungwa na lewa na dogoli anaweza kuwadhuru. Mwenye uwezo wa kudhuru pekee ni la ilaha. Haya, mmepiga pungwa miaka yote na lewa mpaka leo, mna mafanikio gani? Eti huu ibilisi wetu kakasirika. Ibilisi wenu kakasirika? Atakasirika Mwenyezi Mungu, mtajuta. Ibilisi hata kama akija ukimwona anajifanya kufanya mambo mema, umenielewa? Wewe amini anakutarget kwa ubaya. Kuna mtu mmoja alinihadisia siku moja, alikuwa anaswali msikitini, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kuta likataka kukatika, pap! Kuta la msikiti, msikiti wa zamani linataka kumfunika. Basi yule bwana wala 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 dhalina zile zikawa kama 10. Ibilisi akaja akazuia ule ukuta, haukukatika ule. Yule bwana alipomaliza kuswali, alipotoka msikitini, Ibilisi akauachia ule ukuta ukadondoka. Yule bwana akamfuata, ama hakika huu mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu sana, hata wewe unafanya ibada. Yaani wewe Ibilisi leo umenizuia mimi nisife na ukuta. Ibilisi akamwambia hapana, sio kwa ajili hiyo. Kumbe miezi yote unafanya maasi, haumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwezi huu wa Ramadhani ndio umeingia msikitini, tena mwezi wa Ramadhani umefunga, unaabudu Allah, umesimama kwenye swala, uko msikitini, ukuta kufunike ndani ya msikiti, si utaenda peponi wewe? Mimi nimezuia usikuulie mle ukaenda peponi, nenda kafie nje huko na wao ni wenzio wewe. Sema la ilaha illallah. Yaani Ibilisi ukimwona anakufanyia wema ana nia mbaya. Sikwambii hivyo tu, sikiliza hiyo. Mtu mmoja kule hija, mashallah, tuliokwenda haji, mimi ni mmoja katika mahal haji, na hija sio pesa mpaka hata Mungu atake uitwe. Manake mimi nimeitwa hija na Mwenyezi Mungu bado mdogo sana, na hija yangu nailinda hadi leo. Tuseme la ilaha illallah. Ila nitaenda nyingine kama tatu hivi. Na Sheikh Swaimu wao naye Mwenyezi Mungu amemjalia ameitwa hija huyu. Tumuombee na Al-Habib Maulana Al-Habshi naye aende, tuseme inshallah. Sasa mbaya zaidi kuna mtu hija kule, wenzio wanaenda kupiga mawe. Mawe mnajua ibilisi. Wanaenda kupiga shetani vijiwe pa pa pa. Yule bwana akasema, ngojeni ngojeni. Hapa tunafanyaje hapa? Akaambiwa hapa tunapiga mawe ya ibilisi. Akasema, sasa sikilizeni. Mimi siwezi kumpiga huyu.
Huyu mkorofi mimi hajawahi kunipotosha toka nizaliwe. Toka nizaliwe nafanya ibada, Ibilisi hajanipeleka njia mbaya. Sasa nikija hapa nikakosea, nikimpiga mawe nitaanza kumchokoza. Mimi huyu namwacha. Watu wakamwambia hii ni sheria, ni katika nguzo na nini, kila kielekezo hataki. Akarudi nyumbani yule bwana. Kurudi nyumbani, mashallah, kurudi kwenye hema Mina, kalala usiku. Ibilisi akaja akawa anaongea naye, akampa mkono akamwambia asante sana, katika watu wenye mapenzi na mimi wewe unaongoza, hujanipiga mawe. Wamezungumza kwa furaha. Yule bwana haja kubwa ikamshika, anakwenda chooni. Ibilisi akamwambia mimi natembea na choo tena cha kukaa. Akafyatua choo chake pap pap pap, akamwambia jisaidia hapa hapo tunaongea. Bwana akajisaidia, wakaendelea kuongea. Kuamka asubuhi kwenye hema mle Mina, kuna mtu amenihadithia lakini sikuwepo. Anasema yule bwana anajigusa, anajikuta nyuma kuzito. Alafu akageuka akaona mahujaji wamesimama nyuma kama 20 hivi. Wanasikitika wote. Wanasema afadhali angejikojolea. Lakini kanya pia. Sisi toka tuzaliwe tunasikia kuna watu wanakojoa vitandani, lakini hatujasikia watu wanakunya kitandani. Huyu anafanya makusudi bwana. Alafu humu sehemu ya hija. Yule bwana akigeuka akawaangalia waumini wenzie wamekasirika. Akigusa yapo. Akainuka taratibu akaambia, ndugu zangu Waislamu nisameheni. Hili ni jambo zito limenitokea, lakini niomba msamaha. Msamaha gani bwana wewe mtu mzima namna hiyo unajinyea? Yule bwana akaenda akajisafisha akamaliza, akawa anawauliza wale wenzie, saa ngapi tunaenda kupiga mawe? Wakaambia mawe ya nini? Si umesema wewe rafiki yako yule? Mimi nakuulizeni saa ngapi? Muda bado. Yule bwana akikaa kidogo, bado muda kwenda kupiga mawe. Eh bwana, mbona wewe unahimiza sana? Wakati wa kwenda kupiga mawe, unajua vijiwe vinakuwa vidogo vidogo tu. Yeye bwana kabeba tofali 7, mawe 7 na tofali 7 anakwenda. Wewe bwana, zote za nini hizi? Akamwambia niacheni, mimi ndo nina shughuli naye mimi huyu kuliko wote nyie. Bwana wewe si unasemaje kupotosha? Niacheni. Nyie kakupotosheni maisha yenu yote. Mimi kanipotosha siku moja tu jana nimejinyea. Basi yule bwana wacha ipige mitofali. Akaambiwa hapa hayupo. Hii ni ada, tuseme la ilaha illallah. Wewe usijigambe kwamba Ibilisi anakunyanyulia mambo yako. Ibilisi hanyanyui mambo ya mtu. Unaambiwa ni adui, takhidhuhu adua, mfanyeni adui na nyie. Ibilisi ana ujamaa na mtu wote duniani. Tuseme la ilaha illallah. Alimlaza Nabii Allah Ayubu miaka 18 kitandani kwa maradhi mazito tena yenye fedheha kubwa. Aliwatesa manabii Ibilisi. Wewe jikinge kwa Allah, tusemeni inshallah. Alimpeleka Yusufu gerezani ili aondoe, afute ndoto za nyota 11 aliyoota, ndoto za maisha yake.